Ya Isiolo wamehimizwa kutumia njia mbadala za kutatua migogoro na kuimarisha utangamano wa amani ili kuzuia uadui baina ya wanajamii hao eneo hilo.
Wanachama wa jamii za wafugaji katika kaunti ya Isiolo wamehimizwa kukumbatia kikamilifu utumizi wa mbinu mbadala za kutatua mizozo ambayo inahusisha wazee kutoka makabila yote ili kuja pamoja kusuluhisha masuala yanayodhiri wanajamii wa eneo hilo. Hii ni kufuatia mkutano wa siku 2 ulioandaliwa na kamati ya kitaifa na uongozi kuhusu ujenzi wa amani uliowaleta pamoja waratibu wa amani kutoka wadi mbalimbali katika kaunti ya Isiolo.
Northern region, this area of ours, we've been known to be conflict area where we all only talk about death, destruction of property and conflicts. Mambo ya vita, watu wanauawa, you just record watu wamekufa tano, mbili, wamama hapo meuliwa.
Hali kadhalika wametoa wito kwa watu binafsi, vikundi na hata jumuiya nzima kutoa nafasi kwa njia mbadala za kutatua migogoro kwa kutumia wazee na wasuluhishi wengine wasioegemea upande wowote badala ya kuanza mchakato wa mahakama unaotumia gharama kubwa.
Siku ya leo tumekuja, tuko na hii mkutano kuhamasishwa mambo ya ADR, mambo ya Alternative Dispute Resolution, na hiyo ndio ama njia badala ya kutatua mizozo, na tunaona kwamba hii ndio njia ambayo ni ya kuendelea, kwa sababu hii haileti conflicts, ni njia ambayo kila mtu anafurahia, ile inaitwa na kimombo win-win situation, kwa sababu kila mtu ambaye amepitia kwa alternative dispute resolution ama njia badala ya kutatua mizozo anaridhika.
Serikali na washirika wa maendeleo wamekuwa wakijipata kwenye njia panda katika kusuluhisha migogoro hii kufuatia kukithiri kwa vita baina ya jamii kwa muda mrefu. Kevin Nyapara, Look Up TV.